Mimi kusema la ukweli, natambua kwamba sasa hivi Wazanzibari tumechangamka. Yaani tumechangamka kwamba sasa tunajua kwamba umuhimu wa kufanya mazoezi, kuishi, kujua kwamba kuweka afya yako iko imara zaidi. Lakini sio mbali ya mazoezi, kutambua chakula ambacho unachokula. Leo ukienda hata katika mashughulini ukimpa mtu soda haitaki. Zamani ilikuwa shughuli bila soda haiendi. Bila halua, manake mtu anataka lazima shughuli kwa kuna soda, Shani, Sprite, Coca-Cola. Siku hizi katika shughuli mtu anataka maji. Hata sisi serikalini vikao vyetu kila mmoja anataka maji. Kwa hiyo watu wana avoid kula masukari mengi, lakini pia mboga mboga watu wanaongeza kula katika, lakini pia na majani pia na matunda. Kwa hiyo ukienda siku hizi katika shughuli mtu katika vikao vyetu anakula matunda. Kwa hiyo kulinda au kuweza kuboresha afya zetu kwa kuhakikisha kama unakula chakula kizuri ni cha msingi. Kwanza kula chakula kizuri, chakula cha asubuhi, breakfast. Kwa tunakula sana masupu lakini tupunguze. Na machapati, mafuta mengi na kwa sio nzuri, lakini tule kidogo, lakini tule vizuri. Lakini pia kula on time mchana. Hasa mara nyingi tunaona sasa hivi ndugu zetu kule Tanzania bara wanapotoka majumbani kwenda kazini, kwa sababu wanarudi mpaka jioni, wanabeba lunch zao, wanaita zile tiffin lunch, wanakuwa wanabeba ofisini. Kwa hiyo 7:30 akishamaliza kusali 8, yeye anakula kidogo lunch yake, huko anamaliza kazi yake mpaka saa 10. Kwa tusisubiri mchana tukakaa na njaa tukasema kwamba tutakula tunaporudi. Ina maana unakuwa umekula mlo miwili, mlo asubuhi na mlo wa mchana ambao unaogoza sawa jioni. Waingereza wanasema supper, sio dinner tena kwenda. Huku usiku tena unapiga maji kidogo unalala. Kwa hiyo tule asubuhi vizuri, mchana pia kidogo, lakini na jioni tule on time, ili kuhakikisha kwamba chakula chetu tunapata ile wazungu wanasema balanced diet, kwa ambayo itatusaidia katika kuhakikisha afya zetu zinakuwa ni nzuri, zinaimarika. Hata ngozi yako ukiangalia mtu unakuwa unajikuta kwamba ina nuru nzuri zaidi kwa sababu unajizingatia pia.